Kadi tatu nyekundu kwa michezo mingapi? Mitatu. Ni rekodi ambayo imetengenezwa na Simba Sports Club, japo rekodi sio nzuri, ila ni rekodi ya kuonewa. Umeelewa vizuri? Imetengenezwa rekodi ya kuonewa kwamba michezo mitatu tumepewa kadi tatu nyekundu. Umeelewa vizuri? Unajua inawezekana kweli akawa makosa, inawezekana kweli kama nini makosa, ila kuna muda unaangalia ule ufea. Mfano kama mimi ni dereva, inawezekana umefanya makosa barabarani, ukipiga cheti, umeelewa vizuri, trafiki mwingine akikukamata anatumia kidogo kama busara, kwa sababu mtu kapiga cheti. Sasa ukiangalia Simba mechi ya kwanza tumepiga kadi nyekundu, ya pili kadi nyekundu, ya tatu kadi nyekundu. Unaweza kujiuliza maswali, marefari na maraizimeni, je, wana nia gani na Simba Sports?
Sasa Mandala, unataka busara itumike kwenye sheria ambazo zinatakiwa zinamguide kabisa mwamuzi.
Mimi sikusema Sikusema busara.
Busara gani itumike hapo? Umesema hapo Mandala.
Nimesema hivi, kuna muda kama binadamu, nimekupa mfano rahisi, nimekwambia mimi dereva, askari anapokupiga cheti cha 30, ukienda mbele ukikamatwa, askari akiona cheti wewe umefanya kosa, anafanya nini? Kukuonya. Sio kila kosa la kukupiga nini cheti, anakuonya. Umeelewa vizuri?
Unataka huruma itumike Mandala.
Nisikilize, sijasema huruma, nisikilize. Kuna muda kunahitajika kufanya nini? Sio kila kitu utumie nguvu. Onyo, umeelewa vizuri? Onyo pia ni adhabu, umeelewa vizuri? Unaangalia kosa, mchezaji kafanya rafu kwa staili gani? Unaweza kuwa mchezaji sehemu zake ni rafu ya kadi nyekundu, lakini ukaangalia movement kwa bahati mbaya ukaishia kumuonya nyekundu, lakini ukiangalia movement yake ni ya bahati mbaya.
Ya nyekundu.
Kwa hiyo unatumia busara kwamba hii timu mechi mbili tushapewa kadi nyekundu na hiyo ya tatu kuna hivyo unaacha. Sasa hiyo mechi tatu zote mfululizo.
Mandala, busara haihitajiki hapa kwenye sheria Mandala.
Nimekwambia hivi, Salome, hebu nielewe mimi kidogo.
Mimi nimekuelewa, lakini wewe unachokitaka hakiwezekani kwenye sheria Mandala.
Salome, nisikilize, hata hakimu kuna muda anatumia busara mahakamani. Umeelewa vizuri? Mahakamani kuna muda anatumia nini? Busara. Mtu kafanya kosa anaomba na watoto, si na familia, si na nini. Usicheke, na watoto na familia, si na nini na nini. Wewe kuona mahakamani watu wanalalamika, hakimu, kweli nimekukosea hiki kitu, lakini nina watoto wananitegemea, au sio? Familia yangu iko hivi na hivi, na sijafanya kwa bahati mbaya, sijafanya kwa bahati nzuri, nimefanya yani, hii ni sio makusudi, ni bahati mbaya. Hakimu anatumia nini? Busara. Ndio nachokizungumza kwamba kweli kosa la kadi nyekundu, hebu tumia kwanza kidogo busara kwamba angalia movement ya mchezaji aliyokuja, kama hajafanya kwa bahati mbaya, tumia busara. Kwa kila mechi nyekundu, kila mechi nyekundu, sisi tunajisikiaje mashabiki?
Mandala, unajua kwamba hata kwenye huo mchezo mmoja zinaweza zikatoka kadi nyekundu hata tatu kwenye timu moja. Unalijua hilo?
Busara inahitajika.
Hakuna busara kuhitajika kwenye sheria Mandala.
Busara inahitajika. Umeelewa vizuri? Nakuuliza swali rahisi. Mechi ya juzi, kuna mechi tuliangalia Yanga na Coast. Yanga na Coast, sana nasikitika nyinyi waandishi wa habari kutokana vile hamjajiji. Max alifanya rafu kubwa.
Maxi Mpia Nzengeli.
Ya, alicheza rafu kubwa sana lakini ukuona wachezaji wa Coast kwenda kumzonga refa aende kwenye hiyo mashine yao hiyo sijui nini Hiyo
VS. Au sema VS.
VS football supporter hiyo, haujaona wachezaji wa Coast kumwacha kinani mwamuzi aende. Lakini mimi nachojiuliza, kwa nini timu ikicheza na Simba au kama mchezaji kashikwa shati hivi, wachezaji wote wanamfuata refa, anaenda kwenye SVS, enda kwenye, lakini timu ikicheza na Yanga hiyo hiyo ikicheza na Yanga hakuta wachezaji anamfuata mwamuzi.
Wewe unamaanisha nini?
Mimi nauliza je maswali. Timu ikicheza na Simba, ala mchezaji kashikwa shati, anazongwa na wachezaji timu pinzani wote, nenda kule. Lakini ikicheza na Yanga, ukuta hata anazongwa. Kuna baadhi ya matukio yapo kwenye mechi za Yanga, ukuti matukio kama haya. Mimi naasili wachezaji wa Simba Sports, mimi naasili, mmepambania timu, tumepata alama 9, lakini wachezaji kaeni mkijua ile VAR imetuegemea sisi, hata timu zingine inategemea ile VSVS sijui PSC supporter hiyo imekuja kwa ajili ya kuigemea Simba Sports Club ituumize sisi.
Nyie tena.
Wachezaji wacheze kwa tahadhari. Mimi nawaambia tukileta masiara timu yote itapewa kadi nyekundu, timu yote mpaka Mediana atapewa kadi nyekundu tukileta masiara. Umeelewa vizuri?
Hadi nani?
Hadi Ahmed atapewa kadi nyekundu tukileta masiara. Wachezaji wacheze wakijua kwamba timu yetu sisi ile VSVS imeletwa kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo wanapocheza wacheze kwa tahadhari. Kama waamini, waangalia Akimgusa tu mchezaji hivi shati tayari mtu kakimbia kwenye VS. Nini hiyo? Video supporter. Lakini bwana makosa mengine timu nyingine tuone anakimbia kwenye video supporter. Kwa hiyo wachezaji wetu tunawaomba sana wacheze kwa tahadhari kubwa. Wacheze kwa tahadhari tena, na hata zile kadi nyekundu zitakuwa zimeandikwa Simba, Simba zote zile Simba, Simba. Yaani refa akitoa kadi, yaani anaamini kadi nyekundu zimetengenezwa kwa ajili ya Simba, sijui ndio walivyofundishwa nyekundu, wamefundishwa kwamba nyekundu wanapaswa wapewe Simba tu, ndio zimewekwa kwa ajili ya Simba Sports. Yeah.
Huoni kwamba ni kama ulivyozungumza hapo vizuri, makosa sio ya kuwapelekea waamuzi, bali mzungumze na wachezaji wenu wawe na nidhamu ndani ya uwanja. Mandala,
mimi nimwambie hivi wachezaji, kwanza nawapongeza kwa kutusapoti kwa kuipambania Simba kuvuna alama tatu, lakini wakae wakijua ile video supporter ipo kwa ajili ya kukandamiza Simba Sports Club, wacheze kwa tahadhari. Na ndio maana nimewapa mfano hiyo video supporter, kuna baadhi ya mechi yaani mimi Salama bwana nibishia, angalau mechi tatu ambazo akacheza. Mechi ngapi? Hiki nakupa mfano rahisi mwenyewe. Mechi tatu ambazo Simba kacheza. Angalia mechi tatu timu nyingine ambazo timu zimecheza timu nyingine. Angalia video supporter mara ngapi wameenda na hizi mara ngapi. Simba ndio mechi pekee za Simba ndio inaongoza kwenda kwenye video supporter. Yaani marefari wame yani kwenye safari kwenye video supporter kwenye mechi za Simba. Kwa sisi ile imeletwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wachezaji wakae wakijua kwamba ile video supporter ile imeletwa kwa ajili ya kukandamiza Simba Sports Club. Kwa hiyo wacheze kwa tahadhari kubwa. Umeelewa vizuri? Wakileta masiara kadi nyekundu timu yote tabakia na elitu timu ya vijana. Umeelewa vizuri? Wakileta masiara kwa wachezaji wacheze kwa tahadhari kubwa sana. Umeelewa? Wakae wakijua kwamba tuna maadui wengi. Sasa tumetoa adui mwingine sasa hivi video supporter pia na adui.
Adui ameongezeka.
Ukitoa Yanga, ukitoa watu wengine sasa tumetoa adui mwingine video supporter kaletwa. Kwa wachezaji wanapocheza wacheze kwa tahadhari kubwa sana. Kwa yaani wakicheza, yaani mimi nawaambia tena Chama awaambie wachezaji wenzake, au sio kapteni amwambie wachezaji wenzake kwamba mnapocheza uwanjani mkae mkijua tuna adui mwingine video supporter. Kwa wacheze kwa nini? Kwa tahadhari kubwa. Wakileta masiara watakuwa umeme timu nzima, watabakia timu ndogo, wachezaji wa Simba B itabakia timu ya vijana. Kwa hiyo wacheze mpira kwa disiplini kubwa, huku akijua kwamba tuna adui mwingine tumeletewa kwenye ligi kuu, video supporter VAR.
Ally Kamwe alizungumza juzi kati akasema kwamba baada ya kuja kwa FVS watu wengi mliamini kwamba Young Africans anaenda kukosa ubingwa kwa sababu ya ujio huo, lakini mambo amewageukia, nyie ndio mnakula nyekundu za kutosha.
Sasa mimi maana nimechanganyiwa hapa Salome. Sisi tunapolalamika tunalalamika kwa bahati mbaya, tunafuatilia vitu vingi, tunaangalia hatua ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu, mpaka ya nne. Mechi za Yanga ile video support haitumiki sana Salome. Mechi za Yanga mimi nimeangalia mechi ya nini ya Coast juzi, Yanga na Coast mara mbili tu kaenda refa, mara mbili tu kwenye video supporter, mara hizo mbili. Si mechi yetu refa kaenda mara 15, mara 15 kaenda mpaka kaenda kaongeze mechi mara hizo mbili tu. Umeelewa vizuri? Kwa video supporter ile Yanga lazima kwa ina maana, ina faida kwa sababu hajawakuta. Lakini kama angekuwa anafanya kama Simba, Max atakuwa na umeme. Max kacheza rafu kubwa, lakini hamna mtu aone kwenye video supporter. Sasa wewe unabisha mpira hujaangalia. Max hajacheza rafu huko katika upande wa karibu na benchi au kuangalia mpira. Kacheza rafu kubwa. Tena mchezaji hana hata mpira. Nyekundu kabisa live, lakini Max hajapewa kadi nyekundu. Umeelewa vizuri? Watu hujamuona mchezaji wa Coast kwenda kumwata kirefa. Ile ingekuwa Simba pale, wasingecheza mpira wangesusa.
Mandala wanasema FVS imewabeba Singida mkwaju wa penalty ambao mliupata. Watu wengi wanaenda mbali na kusema kwamba haikustahili kuwa penalty ambayo imewapa alama tatu, lakini FVS ndio imeenda kuangalia na ikaamua kwamba ile ni penalty.
Kwa hiyo FVS ikituambia sisi penalty sio penalty, ile kadi nyekundu kadi, si ndio? Umeona tunavyosema ipo kwa ajili yetu sisi. Imeamua Simba penalty, wote mnachambua waandishi wote sasa hivi. Ile sio penalty, FVS imedanganya. Ile kwa kadi nyekundu ya Simba kadi clear, tunaipigia makofi. Si ndio maana yake? Yaani kwa kuwa Simba ndio ile vile support imempa Simba penalty. Oh, imekosea, sio penalty. Ile kadi nyekundu za Simba tunaipigia makofi, tunaipigia makofi. Waache siasa za mpira, umeelewa vizuri. Sisi tumekubali kama wametuletea kwa ajili ile ndio adui yetu, Sisi tushajua adui yetu mwingine kwenye ligi kuu ni ile pale video supporter. Ndio maana tunawasihi wachezaji wacheze kwa tahadhari kubwa sana uwanjani. Wakileta masiara wataisha wote uwanjani, wote wataisha yao.
Kwenye zile kadi tatu nyekundu kuna kadi hata moja ambayo Mandala mmeonewa?
Salome, mimi nimekwambiaje Salome?
Ah, ni swali tu Mandala, kwenye zile tatu mmeonewa hata moja?
Salome, mimi nimekwambiaje? Inawezekana zikawa zote kadi nyekundu. Mimi ndio nimeenda mbali sana na nimekupa mfano rahisi. Inawezekana kwa zikawa kadi nyekundu, lakini kuna muda kama mwamuzi wa mwisho unatumia busara kutokana na situation ilivyo. Hii timu tushaipa kadi nyekundu mbili mfululizo, mechi mbili back to back.
Busara haihitajiki kwenye maamuzi Mandala.
Nisikilize Salome, listen. Nilikwambia Salome, hata mahakamani ukienda kuna muda hakimu anatumia busara. Mtu mtumia analalamika na watoto.
Msimbazi Simba na mwanzo mzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, michezo mitatu alama 9 wakiwa ugenini wakimaliza na Singida Black Stars chuma 2-1. Mandala alikuwepo kule Singidani na alilalamika sana huyu mwamba, yani anashinda lakini analalamika, hajui hata anataka nini kwenye maisha yake. Mandala jamani.
Hiyo kulalamika Salome weka sawa, nalalamika kuhusu nini?
Ah, wewe ndio umezoea sana kulalamika, kila kitu unalalamika, ushinde unalalamika.
Nalaumu nini? Yaani kwa unyooshe maelezo kwamba nalalamika kuhusu hiki.
Achana na hiyo Mandala, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wenu. Baada ya mwenendo ambao haukuwa mzuri kwenye pre-season, mkaja mkapigika na Young Africans kwenye ngao ya jamii, ni kama mashabiki wengi mkaingia mashaka na kikosi chenu cha Msimbazi, lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara michezo mitatu away na yote mmeshinda alama 9. Hii ina maana gani Mandala?
Kwanza ni pongezi kwa wachezaji wa Simba Sports Club yaani kutupa heshima kubwa wana Simba. Unajua tumecheza michezo mitatu ugenini wote, na katika michezo mitatu ukiangalia hizi timu mara nyingi zinatupa sisi changamoto kupata alama tatu tena tukiwa kwao. Singida anajitahidi sana kutupa changamoto, lakini sio timu ambayo sisi inatusumbua, ila tunamwangalia Pamba Jiji, timu ambayo inatupa sisi kweli changamoto. Kupata alama tatu kwa Pamba Jiji ni kitu kizito ya hata Kagera Sugar kwa historia anatusumbua sana Simba tukiwa nyumbani, tukiwa kwao, umeelewa vizuri.
Uliangusha msimu uliopita
Kwa hiyo kikosi chetu cha Simba tumeenda kuchukua alama 9 tukiwa wapi? Ugenini. Tena tu sio kuchukua alama 9 tukiwa ugenini, tukichukua alama 9 tukiwa pungufu,
alama 9
tukiwa pungufu kwa kila mchezo, kwa kila mchezo mmoja.
mechi zote.
Yaani tumechukua alama 9, kadi tatu nyekundu, kadi tatu nyekundu kwa michezo mingapi? Mitatu. Ni rekodi ambayo imetengenezwa na Simba Sports Club, japo rekodi sio nzuri, ila ni rekodi ya kuonewa.